Mambo vipi? Ukiangalia wakongwe kwenye game ya muziki duniani, huwezi kumwacha Elton John. Jamaa alifanya muziki kwa zaidi ya miaka 40. Licha ya utajiri na umaarufu wake, Elton John ni shoga. Tumjue kidogo. Elton John alizaliwa tarehe 25 Machi mwaka 1947 Fina, Middlesex, Uingereza. Elton John hakuzaliwa na jina la Elton John, alikuwa anaitwa Reginald Kenneth Dwight. Baba yake alikuwa anaitwa Stanley Kenneth Dwight Harris na alikuwa ni ruteni wa kikosi cha ndege cha Royal Air Force, kikosi cha anga Uingereza. Mama yake Elton anaitwa Sheila Elney, yeye ni mama wa nyumbani tu. Ndoa yao ilivunjika baada ya mama yake Elton kumsaliti baba yake na mwanaume mwingine. Vurugu za ndoa hii zilimfanya Elton aishi maisha magumu sana na alipigwa sana na baba yake. Kipaji cha Elton kilianza kujulikana akiwa mdogo sana, kwani alianza kujifunza kupiga piano akiwa na miaka 3 tu, na alipofikisha miaka 11 alipata udhamini wa chuo cha muziki cha Royal kilichopo London. Alisoma huko hadi alipofikia miaka 15, na Elton alijua vizuri muziki na akaanzisha bendi yake iitwayo Buzzology, na walikuwa wakiperform kwenye baa na kumbi za usiku hapa London. Katika miaka ya 60, licha ya bendi ya Elton John kufanya vizuri, Elton akaamua kujitoa kwenye kundi hilo na kufanya muziki peke yake. Hapo ndipo alipojiita jina Elton John, jina ambalo alilichukua kwa wanamuziki wenzake wa kwenye bendi yake, ambayo mmoja alikuwa anaitwa Elton Dean na mwingine aliitwa Long John Baldry. Baada ya kuwa solo artist, jamaa akaanza kufanikiwa, na mwaka 1967 kuna mtu mmoja anaitwa Ray Williams kutoka lebo ya Rebel Records alikuwa akitafuta vipaji vipya. Akakutana na Elton na akamuunganisha na msanii mwingine anayechipukia Ben Taupin. Wakaanza kupiga kazi, maana wote walikuwa wanapambana kutafuta tobo la muziki. Albamu ya kwanza ya Elton ilikuwa inaitwa Empty Sky ya mwaka 1969. Haikufanya vizuri kwenye soko, lakini ya pili iliyoitwa Elton John ya mwaka 1970 ilifanya poa, na ngoma moja maarufu kipindi kile ilikuwa inaitwa Your Song. Ilifanya poa kwa upande wa Uingereza na Marekani. Elton akaanza kukua, akapendwa na watu wengi sana kutokana na muonekano wake, mavazi na uwezo wake stejini. Mwaka 1976 katika mahojiano na Rolling Stone, Elton ndio aliposema kuwa yeye ni bisexual, yaani mtu anayevutiwa kimapenzi na jinsia zote mbili. Lakini baadaye kidogo aliamua tu kujitambulisha kuwa yeye ni shoga. Baada ya ukweli huo, jamii ilianza kumtenga na alianza kupitia wakati mgumu sana, kwa kuwa miaka hiyo mambo hayo hayakuwa kawaida kama ilivyo sasa kwa nchi hizo. Albamu yake ya mwaka 1978, A Single Man, ilikuwa ni albamu ya mwisho kufanya akiwa na rafiki yake Benny Taupin. Albamu zote zilizofuata baada ya hapo hazikufanya vizuri. Pia alianza kutumia madawa ya kulevya kwa sababu ya stresi nyingi na kukataliwa na jamii. Mwaka 1980 Elton John na Ben Taupin walipatanishwa na wakaanza kufanya kazi tena pamoja. Elton anasimulia mengi sana baba yake alivyokuwa akimpiga sana hadi aliamini baba yake huyo alikuwa hapendi watoto. Lakini baadaye, baada ya wazazi wake kutengana, baba yake alipata familia nyingine na alipata watoto na alikuwa akiwapenda sana. Hapo ndipo Elton aligundua baba yake huyo sio kwamba alikuwa hapendi watoto, ila alikuwa hampendi yeye. Katika umri wa miaka 20, bado Elton alikuwa hajaamini kwamba yeye ni shoga. Akawa na mahusiano na dada mmoja aitwaye Linda. Alikuwa akiishi naye na rafiki yake Benny Taupin, lakini baadaye walitengana wiki 2 kabla ya tarehe yao ya harusi. Baada ya hapo Elton akaendelea na maisha yake, na baada ya kuanza kutumbuiza Marekani kwa mara ya kwanza miaka ya 70, Elton alikutana na meneja wa muziki aitwaye John Rayden ambaye walianza mahusiano huku akiwa meneja wake, na walidumu kwenye mahusiano kwa miaka 5, baadaye wakaachana. Lakini Rayden alibaki kuwa meneja wake mpaka mwaka 1998 baada ya mkaguzi wa fedha kugundua kuwa Reid alikuwa akimuibia pesa nyingi sana bwana Elton John. Basi Elton John akampeleka meneja wake huyo mahakamani Na Raiden akalipa pesa zote. Lakini hayo yote yakiendelea, kumbuka Elton John aliwahi kufunga ndoa na mwanamke aitwaye Renate Brauel mwaka 1984, lakini siku ya honeymoon tu Renate alitaka kujiua baada ya Elton kumwambia waachane, kwa sababu Elton aliona hawezi kujidanganya mwenyewe kwamba hawezi maisha ya familia ya mke na mume. Mwaka 1993 Elton alianza mahusiano na mwanaume mwenzie aitwaye David Furnish ambaye baadaye walioana na kwa sasa wana watoto wawili wa kuadapt. Elton na mama yake waliingia kwenye ugomvi mzito baada ya kuyasikia hayo yote, na mama yake alitaka kuleta ugomvi mkubwa sana hadi kwenye sherehe ya harusi hiyo. Lakini mwaka 2008 Elton John na mama yake walijibizana vibaya sana kwenye simu, na Elton akakataa kabisa kumwalika mama yake kwenye viapo vya ndoa yao na mwanaume huyo ambaye waliifanya mwaka 2014. Na hata baada ya kuwaadapt wale watoto wawili, mama yake huyo hakuwahi kwenda kuwaona mpaka alipofariki mwaka 2017. Kumewahi kuwa na uvumi kwamba Elton John anavaa Pampers au diapers kwa sababu ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja kwa muda mrefu na anatembea na wheelchair. Lakini tuhuma hizo zilikuwa ni za uongo, na yeye alisema aliwahi kufanyiwa upasuaji wa tezi dume na ikaenda vibaya kwenye mfumo wake wa mkojo, na ndiyo akatakiwa kuvaa diapers kwa muda tu. Lakini pia kwa swala la wheelchair alisema aliwahi kuanguka, hivyo akaumia kiuno na goti, ikampelekea kutembea kwa wheelchair kwa muda tu, lakini baadaye akapona. Natumaini umemjua vizuri Elton John, mwanamuziki maarufu duniani ambaye alishawahi kujiweka wazi kabisa kwamba yeye ni shoga.